Hapa napasema makusudi kwa sababu kuna watu wakishafikia umri humdanganya mama yao eti kwa sababu wao wana pesa, usikubali kuolewa mama, ushakuwa mzee tena utatutia aibu sisi wanao, maana wengine meneja sie, wengine maafisa. Kwa hiyo wanamwachia mama yao abakie na ugamba. Na mama haya haya tena, mida mwanangu, mkitaka samli mnaniletea, mkitaka mchele mnaniletea, nyumba mshantilia taizi, alhamdulillah, Mungu akurehemuni. Je, we atakurehemu nani? We mama we, kwa vile mtu mzima tu, lakini nakaribia kukwambia shika adabu yako. Tena tunakwambieni na nyinyi watoto, msiwatie aibu wazee wenu kwa kuwang'ang'ania washakuwa wanataka kuolewa, mkazivunja ndoa za wazee wenu eti kwa sababu maana yake lazima tutizame na heshima, eti we mama tena hapo palipobakia we lea wajukuu tu. Ale wajukuu gani bwana, akatafute baba yako japo kijana kijana hivi. Maana kwa kawaida wanawake wakishakuwa kidogo makamo hawataki waume vijana. Nyie. Haya nayazungumza makusudi. Nayazungumza makusudi kwa sababu wamebakia baadhi ya wazee kuwafanya vijana vibenteni. Basi ndo wanachokitaka wao. Na jambo hili limeenea sasa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Rum, katika dalili zangu nimejaalia kwamba hao wake wa wanawake nimekuumbieni wabakie kuwa ni wake zenu. Subhanallah, kwa wale wanaofaa kuwaoa. Litaskunu ilaiha, litaskunu ilaiha, na lengo ili watu wawe na hayo wapate kutulia. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na tukajalia ndani ya hizo ndoa mawadda, vile vile nini? Mapenzi. Kuna watu ndani ya ndoa wanapata watoto tu, mapenzi hawapati. Na mtu anaweza kuona ajabu, atakujaje mtoto bila mapenzi? Anakuja mtoto bila mapenzi. Kwani wao wanobakwa inakuwaje? Kwani wanafanya anabakwa mara mtu anapata na mtoto, hakutarajia na wala mapenzi hayakuwepo. Kwa hivyo mtoto anaweza akajiingiza tu kwa shani yake Mwenyezi Mungu, lakini haingii kwa mapenzi. Tena tusije tukapata sentence tukaanza kuulizana, au mtu akataka kumuuliza mzee wake, mzee wangu mie nilipoingia tumboni hasa kwako babangu mie alijalia mpaka pana mapenzi baina wewe na yeye. Huko usende ukapekua, we mtoto si saizi yako.